Mimi naongea, mimi naitwa Chamo.
Ndio.
Niko kwenye kamati ya ufundi ya Simba.
Ndio.
Sawa. Tunazungumzia swala la mpira.
Ndio.
Yanga uwekezaji uliofanya GSM ni mkubwa, sawa. Ametufunga goli 7 mechi 2 mfululizo. Hersi na GSM tunabidi tuwasifu. Unaona jinsi walivyotolewa na Mamelodi Sundowns, wametoa draw hapa, wameenda kutoa draw kule na wametoa kwenye mapenalty. Kwa Yanga mpaka saizi bado wako vizuri. Tumefungwa sisi, uwekezaji wetu ni mbovu. Inabidi uwekezaji wetu sisi tuwe mzuri. Uwekezaji uwe mzuri kwa waziri.
Sema wape ongera na Yanga, wape ongera na Yanga.
Sawa? Uwekezaji uwe mzuri, uko vizuri, umeelewa?
Wape ongera na Yanga.
Uwekezaji Mo, sawa?
Wape ongera na Yanga.
Tajiri Mo, mimi kama chawa wake mtamshauri watu wajiuzuru.
Yanga Simba hamna striker.
Ajiuzuru Mangungu, ajiuzuru Tuageni, watu waweke hela na timu iende mbele kwenda safari.
Striker hamna. Striker hamna.
Tunataka Simba mpya, tunataka Simba mpya ili tucheze ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mnacheza ligi ya mabingwa. Msajili striker
Tusajili.
mwenye njaa hamna.
Fred. Angalia kipindi cha kwanza dakika 15. Watu wanapiga juu, watu wanapiga pale.
Striker mwenye njaa hamna.
Tukubaliana na matokeo kwamba wenzetu wametuzidi kiwango, wako vizuri, ni timu ambayo ina perform vizuri. Sisi bwana wachezaji tuseme kiujumla tu timu yetu nao ni msimu wao wa kujidai. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo.
Kwa hiyo umekubali kwamba Simba mmekuwa ni wabovu msimu.
Msimu huu mbona nao walishateseka karibia misimu minne.
Msimu wa tatu.
Eh?
Msimu wa tatu wache nao wapate matunda yao, na sisi ndio hivyo. Wakati sisi tunacheka wasi walikuwa wanalia. Ndio ujue kwamba zamu kwa zamu.
Pengine lipi la kufanywa kazi kwenye kikosi chenu?
Yani kiujumla tu Simba wafike stage kwamba wajue kwamba haya ni inatakiwa kwamba ni mabadiliko, kwamba haitakiwi tena, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba ni watu wanaoleta wako chini ya kiwango, yani hawana hadhi ya kuja kuchezea Simba. Tuongee tu ukweli, tutapata shida, tutalalamika, lakini ukweli viongozi wafike stage wabadilike, wasajili watu ambao tutakaowaona kwamba tunaweza, sio kwamba kwenye ligi tu, hata kwenye klabu bingwa iwe msaada kwetu sisi. Leo tunapata shida, angalia kama hivi ukipita anze hao ni wale wale tu wa kupigwa tano sio ngapi. Sasa hizo wataanza kusema tumewapunguzia adhabu.
Nani ambaye hana hadhi ya kucheza Simba?
Ase mwandishi, niongee tu ukweli kwa sababu hata nguvu zinaniishia yani kuongea, kwa sababu sijui nisemeje. Bwana, kiujumla tu tukubaliane na matokeo haya, ndio matokeo halisi. Kwa hiyo tukubaliane nayo wana Simba.
Na ubingwa sasa rasmi basi.
Ubingwa bado mbio zipo kwa sababu bado mechi zipo.
Shehe. Yanga huyu kwamba akipoteza.
Kwani yeye Yanga ni nani she wangu? Yanga anaweza akapoteza michezo, si bado je akipoteza michezo minne Simba yumo? Sio mpira unachezwa she. Mpira si makosa au unasemaje? Mpira ni makosa, unaweza kufanya kosa ukaadhibiwa. Si ndio maana yake? Kama leo sisi tumefanya kosa tumeadhibiwa, ni mambo ya kawaida.
Lakini Fred kwa alichokionyesha leo aendelee kupewa muda.
We bwana, tusiongee unafiki bwana. We bwana, kuna watu wa kuwalinganisha bwana Fred bwana. Kama nyumbani kuna mashamba yanatakiwa akaangalia kwanza kulima bwana.
Bana, unalizungumziaje goli la Gwede kama mtu wa football?
Ni goli zuri, ni goli zuri, ni goli ambalo tuseme tu kwamba sisi wenyewe katika ulinzi wetu mabeki walifanya uzembe, tukafika stendi jamaa akaitumia nafasi. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kusema kwamba labda alikuwa offside, ni kitu ambacho kiwezekani. Ni goli ambalo alitumia akili, ni mchezaji mwenye akili akatumia akili.
Unastahili, kuna mtu unahisi kuna mtu anastahili kuwajibika kwenye uongozi labda kwa hichi kinachoendelea?
Mimi nahisi kwamba kila kinachofanyika hapa Simba au wachezaji wa Simba kila mtu anajua. Kwa hiyo kikubwa tu viongozi wakae wajue wapi tunapokosea na wapi natakiwa tuende sawa. Basi ndio hilo.
Shukrani sana.
Asante.
Swadakta, wewe mpira unajua.